Mane. Sawa, asante.
Asante, asante MCA umwe atutavya utongo yula wukite na ulonge ambia kutwitithia sindu vaa mathikoni, lakini onthe tio maitu ucio wia woo ata atongoi maitu. Your Excellencies, I must say that you know where we are is actually my own sub-location. I come from this sub-location, so my home is just a stone's throw away from here. Kwa hivyo tukiwa hapa tuko nyumbani. Na Your Excellencies, unajua nimesikia wakati walikuwa wana family, the sons wa mzee walikuwa wanaongea hapa, kuna mmoja alifika mahali akasema mtumia. Sasa nikaangalia Your Excellency Riggy G, nikajua sasa anasema mtumia akiangalia baba yake, na wewe unajua Mount Kenya North mtumia ni mama. Sasa nikasema hii lazima nikuje nifafanue kwamba alikuwa anamaanisha tu mzee wake. Hiyo ndio mahali tu tulipoteleana kwa lugha. Viongozi wa kanisa, asante sana askofu, asanteni sana kwa kazi mmefanya. Na mimi ningeomba tu, kwa sababu tuko kanisani hata tukiwa hapa, mimi ningependa tu kuomba maombi kwa sababu ya nchi yetu. Na unajua wakati nchi iko na mashida, ni kanisa tu inaweza simama. Na mahali tumefika, kuna vitu ambazo mimi naona nyinyi mkiomba kabisa, mkipiga magoti muombe, pengine Kenya inaweza kuokoka. Ya kwanza ni uongo. Uongo imezidi Kenya hii. Hata mwingine nilisikia akisema ati tunaenda Singapore. Sasa mimi nikajiuliza, hii Singapore itaonekana na hizi shida watu wetu wako nao kweli? Lakini ile uongo ambayo imenishangaza, yani imefika mahali viongozi wanaenda kutengeneza kitu inaitwa polls. Ati anasema ati ule ndio anapendekana sana Kenya kuliko yule mwingine. Those fake polls are a lie. Na lazima tuzicondemn tukiwa kwa kanisa. Kwa sababu wakati wanasema Kalonzo is not the top, kwani waliniuliza nikasema sio hajatosha? Ni nani waliuliza? Mwana yako mwenye mukaje Kalonzo ndatoetie? No toetie kana ndatoetie. Hiyo uongo tunasema ifanye nini? Ya pili, viongozi wa kanisa ni madharau na matusi. Haki sisi tumetukanwa. Juzi wamekuja hapa Machakos, wakaenda Makueni, wakaenda Kitui, viongozi wakiwa hata na mabendera. Lakini ile kitu tulikuwa tunasikia ni matusi tu. Na sana sana matusi ikielekezwa kwa kiongozi wetu, yule sisi tunamheshimu, mtu ambaye hajawahi tukana mtu yeyote Kenya hii. Sisi tunasema hiyo matusi ifanye nini? Lakini wacha niwaambie, madharau imeingia mpaka kwa kanisa. Sasa iko jamaa mwingine Muislamu ndio anatumika sasa kupiga viongozi wa makanisa. Anasema ati mkiomba alafu mtu aombewe apone, ati hiyo sasa ni ushetani. Sasa mimi nikashangaa, sababu mimi nimesoma Biblia. Sijasoma Quran, lakini nafikiri inakaribiana tu na Biblia. Lakini Biblia inasema kuna watu walikuwa wanaombewa wanafanya nini? Wanapona. Sasa iko shida gani kama kuna mtu ambaye ako na hiyo kipawa ya kuomba ndio watu waweze kupona? Iko makosa? Bishop Joel, nikuulizaje? Wewe si uliombea hata mzee wako? Ungemwombea na apone, ingekuwa makosa? Sasa ni kwa nini tunaambiwa ati sasa tunaletewa regulations? Mimi niko bunge, Your Excellencies, mimi niko pale bunge. Wakileta mswada ya kujaribu kuguza kanisa, hiyo mimi naanguka naye. Hiyo mimi naanguka naye. Mwisho kabisa, tukiomba maombi, kiongozi wangu ametukanwa sana. Ametukanwa sana mpaka hata nimenyamaza karibu mwezi mmoja nikijiuliza sasa nitajibu nini? Ati anasemekana oh, sijui barabara. Wacha nikuulize, tuombee Kenya hii. Wakati Mbui anachaguliwa, awache kuangalia tumbo yake na barabara ya kwake peke yake, aangalie maslahi ya Wakenya wote. Hiyo inafaa ama haifai? Mweza kuiwa mutongo yukwasia hii ila Mbui wae kivilani das ikiala milelo uthi kwake nukulwa kana Mbui ndae mumbunge wa musi wake, ae mumbunge wa chao wakathiani na kemba velelo waile kwiki walami ula most important nula usafu andu ala aingi koko twikae Kalonzo ndae kialelo wa uthi kwake na wetu isi niwa ulonjie kuya Kibwezi kuna kumaanisha kana ve andu makwata utongoi masiasie magumo na andu mo na mayulo na alama masakuiye tuilio vika 2027 ye Mwenda umbia kweli serikali uu ututwaite undu ututwaite mukamanenga kura mbaitu. Nimwitikila ututunga bau. Your Excellency, mimi nakuomba, do not answer them. Sisi in 2027 tutawajibu. Ati wanakutukana, wacha nikuambie, do not answer them. They know wewe una matusi, hujui kuwatusi, lakini sisi tutawajibu. Alama kasongea kamboni imwe anataba. Your Excellency, hawa watu watajibu on your behalf na ni wote. Kwa hivyo wewe nyamaza, tulia, wacha watupigie kelele, lakini tuombewe na kanisa ili watulie, tuone vile tutapeleka Kenya na mbele. Tuko na viongozi wengi na mimi nilikuwa naongea kwa niaba yenu.